Naam, asante sana. Tunarejea tena hapa katika makao makuu ya gavana wa Kiambu ama makao makuu ya kaunti ya Kiambu, na kwa sasa hivi bado mipango inaendelea. Kuna watu ambao tayari walishaketi na wanaendelea kusubiri shughuli hii ianze rasmi, na tunaona pia kuna watu wengine wengi sana ambao wamefungiwa katika ua wa makao makuu haya wasipate kuingia, na baadhi yao wanadhaniwa kuwa wa mrengo ule mwingine ama wanaomuunga mkono Gavana Ferdinand Waititu. Na tutakumbuka tu nilikujuza kuwa kuna ile sheria ambayo ilipitishwa mwaka jana ya kusema kuwa yeyote ambaye atakayeapishwa lazima aapishwe kati ya saa 4 na saa 8 mchana. Kwa hivyo shughuli hii ina uhuru wa kuendelea mpaka saa hiyo. Tumeona wawakilishi wa wodi wengine wameketi na wanasubiri tu kuona shughuli hii itaendelea vipi wapate kufurahia. Kuna wale ambao wanadhaniwa kuwa si marafiki wa gavana ama naibu wa gavana Nyoro, na wote wanaweza kuwekwa nje, kwani jana tuliona kuwa seneti ilipitisha kwa umoja ama kiwango kikubwa cha maseneta, idadi kubwa ya maseneta ilipata kupitisha hoja ya kumng'atua Ferdinand Ndung'u Waititu baba yao. Na leo kwa baadhi ya wakazi wa Kiambu ni mwamko mpya. Nataka tu nizungumze na baadhi ya wawakilishi wodi ambao wako hapa wamefika, na tuulize, je, wanahisi vipi na mwelekeo ni upi kuanzia sasa kufika mwaka wa 2022. Naam, habari, unaitwa nani na unajihisi vipi, kwani baadhi yenu tumesikia tayari wanasema ni mwamko mpya?
Asante sana Bwana Ken. Kweli leo ni mwamko mpya katika Kiambu County. Tunafurahi kwa sababu haki imetendeka na sasa tunataka kusukuma Kiambu yetu mbele. Tumekuwa na shida mingi sana tangu wakati ambapo gavana ambaye ametolewa alipelekwa nje ya ofisi. Kazi imekuwa haifanyiki. Kitu kama ile inaitwa County Public Service Board imekuwa na members wawili peke yake, na ile ndio bodi ambayo inaajiri wafanyikazi. Kwa hivyo unapata kulikuwa na upungufu wa wafanyikazi, workforce inakuwa ndogo. Kuna mawaziri ambao walikuwa wana sabotage kazi, ambao walikuwa wa mrengo wa upande ya Waititu. Kwa hivyo imekuwa ni mambo mengi mabaya Kiambu. Kwa hivyo kweli ni mwamko mpya, na tunatarajia kuanzia sasa tutashikana na tufanyie watu wa Kiambu kazi kwa muda ambao umebaki wa miaka 2.5.
Naam, hapo jana katika bunge la Seneti, Ferdinand Waititu akizungumza au akijitetea alisema kuwa nyinyi kama wawakilishi wa wodi ndio kizingiti kikubwa, kwani hakuna shughuli ambayo ameweza kuifanya katika kaunti hii ya Kiambu. Kila saa mlikuwa mnaitisha rushwa ili apate kupitisha bajeti au kupitisha baadhi ya shughuli ambazo zinahitajika kuleta maendeleo katika kaunti hii.
Bwana Ken, ni vizuri, sijui kama we ni Mswahili, we wafahamu kwa wakati wa siku ya nyani kufa miti yote iuteleza. Kwa hivyo ile ilikuwa tu ile tactic ya mwisho, you know, the kicks of a dying horse. Kwa sababu kama mimi ni mwadhiriwa wa mashtaka ambayo yalikuwa yamepelekewa Waititu, mimi nawakilisha wodi la Uthiru ambalo liko Kabete. Kwa sasa kuna vita kubwa sana kwa sababu zile contract ambazo unasikia zilikuwa zimepeanwa bila budget, mimi nilikuwa mmoja wao na mimi ni mwadhiriwa. Barabara ilipeanwa ikakuja ikalimwa, contractor akaenda, baada ya kufuatilia tukaambiwa hiyo barabara hata haikuwa na budget. Kwa hivyo ni mess kubwa sana ambayo ilikuwa imefanyika. Hizi ni stories za ukweli. Hakuna ati hizi zote ni mambo ya ukweli na ilifanyika na iko ground, watu wanaona. Kwa hivyo sasa tunataka tuingie, tushikane na gavana wetu mpya Nyoro, turekebishe, tufanyie watu wa Kiambu kazi.
Kwa hivyo madai ya rushwa si madai ambayo wewe mwenyewe umeshuhudia au umeyaona.
Mimi nilishikilia mswada huu kwa sababu yale mashtaka ambayo yalikuwa ni mambo ambayo ninayafahamu. Kwa hivyo mambo ya rushwa hiyo ilikuwa tu ni mambo ya gavana. Ulisikia mambo yake mingi. Alikuwa hata anawashurutisha maseneta kwamba wasimtoe kwa sababu pia kesho watakuwa magavana na watataka. Unaona sasa ilikuwa ni personal. Kwa hivyo alikuwa anafanya mambo ya ubinafsi, hakuwa anafuata haki ama kujitetea kwa mashtaka ambayo alikuwa amependekezwa.
Naam, tu usiende, acha tumuingize pia mwenzako ambaye alileta hoja hii katika bunge la wodi ya Kiambu, na jana tulikuona pale katika bunge la Seneti ulikuwa unafurahia. Kuna madai mengine pia Gavana Ferdinand Waititu aliweka juu yako, mengine yao yakiwa kuwa wewe ni miongoni mwa wale watu ambao wanaendeleza siasa kali dhidi yake.
Asante sana, nashukuru kwa nafasi hii na fursa ya kuongelesha wananchi. Jina ni Solomon Kinuthia, mwakilishi wodi wa Ndenderu pale Kiambaa Sub County, Kiambu. Pia hususan kwa mjadala huu mimi ndo nilianzisha Na nikauelekeza kwa wajumbe wenzangu pale assembly na ukafua dafu. Jana pale Seneti, Gavana Waititu kwa kujitetea, wakati alipewa nafasi ya mwisho ya kujitetea, alidai kwamba ni ngumu sana kufanya kazi na wawakilishi wodi sababu tunadai rushwa na tunataka sana kuhongwa ndio tuendekeze ajenda ya kusongesha kaunti mbele. Lakini nilistajabu sana sababu hakupeana OB reports zenye alistaki wakati aliombwa rushwa na MCAs. Kwa hiyo yeye pia hakuonyeshana kama yale tu ni matamshi bila backup ya facts, ama yeye pia aliplay along, yeye pia he is guilty by association and by commission. So hiyo ni matamshi ambayo pia hayafai kutajwa ama kupewa maanani yoyote. Pili, aliibua uvumi eti kwamba mimi pia ni tapeli na sina karatasi zozote, na isipokuwa ni vile alikuwa na privilege ya kuongea yale matamshi ndani ya bunge la Seneti. Akirudia yale matamshi nje hapa nitamstaki, sababu mimi naweza thibitisha
Kwa hivyo una makaratasi yako ambayo umesoma na unaweza toa moja kwa moja. Kuna watu ambao wameitwa katika ama pindi wanapoambiwa kuwa hawana stakabadhi zinazohusu wanatembea na stakabadhi zao. Wewe je, sijui umetembea na zako, kwani tunajua huenda ukapewa fursa ya kuzungumza, kwani wewe ni miongoni mwa walioanzisha mchakato huu mzima.
rekodi yangu inaongea kivyake, inajisimamisha, lakini pia ni vizuri kutaja kuwa kama kwa mfano shirika la Standard, Group Finance Director alikuwa classmate wangu primary school. Ukirudi Nairobi pengine ni colleague wako unaweza muongelesha, atakwambia. Ukienda NRG Radio, head of radio Recho alikuwa colleague wangu university. So haina haja nitembee na makaratasi, lakini akirudia yale matamshi nje ya pale Seneti nitamstaki.
Na swala tu la mwisho ni kuwa kuna madai kuwa kulikuwa na mkono wa kisiasa katika kumng'atua Gavana Ferdinand Waititu, na nyinyi hamkufuata taratibu ambazo zilistahili. Ni kuwa mlipigiwa simu tu na kuhakikisha kuwa mmeambiwa lazima atoke. Kuna madai kama hayo, sijui ungesema vipi wewe?
Mimi ningesema hiyo si kweli kabisa, kwa sababu hii process tulianza kitambo, hata kabla siasa mingi mingi yenye iko kwa nchi ilianza. Kwa hivyo mtu kudai kulikuwa na usiasa ndani, hiyo ningetaka kusema si ukweli hata kidogo, kwa sababu shida ile tuko nayo katika Kiambu si shida ya kisiasa, lakini ni shida ya ufanyaji kazi yenye Gavana Waititu mambo yote na malalamishi yote inamwangukia yeye. Na sisi tumefanya kazi na Gavana Waititu mwenye anang'atuka leo kwa takribani ya miaka 2 sasa. Kwa hivyo tunamuelewa sana. Kwa hivyo yangu ni kusema kwake si mtu mbaya, kwa sababu PR yake ama public relations ni mzuri, lakini yule utaratibu wa kufanya kazi ndiyo hana kabisa. Na pia wenye wanapiga kura ningewahidi hivi, wakati tunaenda uchaguzi, hasa kiti ya governor, ni muhimu sana kuangalia management skills ama ile utaratibu wa kufanya kazi, kwa sababu hasa governor hatakikani sana kuwa mwanasiasa, inatakikana awe mwenye ako na management skills na mwenye anaweza kufanya kazi kulingana na utaratibu.
Naam, asante sana. Ni maoni tu ya baadhi ya wawakilishi wodi ambao wamefika hapa kushuhudia kuapishwa kwa Nyoro kama gavana wa kaunti hii. Na utakumbuka kuwa kuna sheria ambayo inasema kuapishwa kwake kunastahili kufanyika kati ya saa 4 na saa 8, na ni shughuli tu ambayo mipango inaendelea kufanywa, na sisi kama NTV tutasalia hapa kuhakikisha kuwa wote ama shughuli hii inapoendelea tutakupeperushia moja kwa moja. Kitu ambacho pia baadhi ya wawakilishi wodi hawa ambao wanatuambia ni kuwa punda alikuwa amechoka na ilistahili lazima angeenda. Ni maoni yao tu, lakini tutaendelea kukaa ngangari tukupe taarifa zote kama.